Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam tasliman kathira. Leo inshallah tutaendelea na hadithi namba 38 katika kitabu cha Riyadhus Salihin, mabustani ya watu wema. Hadithi hii imepokelewa na Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema nilimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam naye ana homa. Nikamwambia, ya Rasulullah, hakika huwa ukishikwa na homa ya dharubu, yani homa kali sana. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjibu akamwambia, ndiyo, mimi hushikwa na homa kama vile watu wawili wanavyoshikwa na homa kati yenu. Yani homa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa sana homa ya watu wawili kati yetu. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu akaendelea kumuuliza, ni kwa vile una ujira mara mbili? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, ndiyo, ni hivyo. Akaendelea Mtume kusema, hakuna Muislamu yeyote anayesibiwa na udhia kuanzia mwiba na kuendelea, isipokuwa Allah humsamehe mabaya yake kwa udhia huo, na dhambi zake hupuputishwa kama vile mti unavyopuputisha majani yake. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi kama hadithi ya jana hii imefafanua zaidi tuwe na subra kwa kila adha. Mtume hapa anamwambia Abdullah bin Mas'ud kwamba hata unapochomwa na mwiba na on top of the, na juu yake homa kali au nini, ujue Mwenyezi Mungu anakuepusha madhambi yako, sio kama Mwenyezi Mungu anakuchukia, la hasha lillah. Kwa hiyo hadithi hii kama tulivyoongea jana, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe subra kwa kila musiba, na waponyeshe wagonjwa wetu walikuwa mahospitali, walikuwa majumbani kwao, na tuepushe na maradhi haya ya Rabbil Alamin. Na Ramadhani ya Rabbi, tunamwomba tukubalie swala zetu na somo zetu, na warehemu waliotutangulia, awape jannatul firdaus al-a'la. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.